Mwana wa Mungu, kwa nini unakuja kwetu wakati wa bado?
Why are you coming to us? The time is not yet. Even now, there is somebody here who has been destroyed
Hata sasa kuna mtu hapa ambaye amefungwa na shetani,
But Jesus, the Son of Joseph,
lakini Yesu mwana wa Mungu amekuja hapa,
has come here. I want only two people.
anataka tu watu wawili, anataka kuomba na wawili ambaye wamekamatwa na wamefungwa.
We want to pray with them who are tortured and they are tired. They want to speak,
Umechoka, unataka kusema,
but the devil cannot allow.
lakini shetani hawezi akaruhusu.
But now, there is a man who is his name?
Lakini sasa kuna mtu ambaye jina lake ni Yesu.
Jesus. Jesus, the Son of has power.
Yesu, Yesu anaokoa.
Jesus has power to save you.
Yesu ana nguvu kukuokoa.
Jesus has power to heal you.
Yesu ana nguvu kukuponya.
Jesus has power to heal you.
Yesu ana nguvu kukuponya.
Stand up on your heels.
Kila mtu amka, amka.
Stand up. Stand up. I've seen a power
Nimeona nguvu ya mbingu anamtafuta mtu, mtu ambaye ana shida.
is looking for somebody. Somebody who is having a problem. I don't care.
Sijali mimi, hata kama ni mwanaume, sijali.
Even if it's a man. I don't care. Don't care. What I care is the war.
Lakini hapo kuna vita, vita kati ya shetani
Is the war between the devil, which is destroying you,
ambaye anakuharibu na Yesu.
and Jesus. Right now, there is a stone.
Sasa hivi kuna story,
There is a stone.
kuna jiwe, jiwe, jiwe ambaye Daudi mwana wa Yese
A stone of which David, the son of Jesse, used to kill Goliath.
alitaka kumuua Goliath.
David, David, the son of Jesse, used this stone to kill Goliath.
Daudi, Daudi mwana wa Yese alitumia ile jiwe kumuua Goliath kwa sekunde moja.
Within 1 second, Goliath iko chini.
Goliath alishuka kwa sekunde moja.
Within 1 second, the head was out.
Oh, kila kichwa chake kilitoka.
That stone is called Jesus.
Hiyo jiwe inaitwa Yesu.
If he falls on you, he falls on you, it will grind you.
Akianguka juu yako, akianguka juu yako, akishushika, anakusaga.
It will grind you. Hallelujah.
Haleluya! Nguvu hiyo.
I'm waiting for you.
Ninakusubiri,
I'm waiting for you. Don't be ashamed.
usiaibike.
Me, myself, my mother was not with me.
Mimi mwenyewe, hata mama yangu hakuwa na mimi, sikuwa na baba, sikuwa na kiukoo.
I have got no father. I don't have a clan. My clan was in heaven.
Ukoo wangu ulikuwa mbinguni, ukoo wangu uko mbinguni.
My clan is in heaven. My father is Jesus.
Baba yangu ni Yesu, mama yangu ni Yesu.
My mother is Jesus. When I have a problem, I have nowhere to go.
Ninapokuwa na shida, hakuna pa kwenda.
If I have a problem, I have no father.
Nikiwa na shida, sina baba, Inanipasa niende kwa Yesu.
I have to go to Jesus. Jesus only.
Yesu peke yake.
Even if you are sick, if you have what, even if you don't marry, if you don't have a girlfriend, even if you don't have a house, Jesus, the Son of God, has power to give it to you now.
Hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama una jambo, hata kama hujaoa, hata kama una rafiki wa kike, hata kama una nyumba, Yesu mwana wa Mungu ana nguvu kukupa sasa.
Let us pray.
Acha tuombe.